Kuna aina tatu ya wachungaji. Aina ya kwanza ya wachungaji ni mchungaji aliyerithishwa uchungaji. Babake alikuwa labda mchungaji, amejenga kanisa kubwa, ana watu wengi, ana vyombo vya muziki, ana makwaya. Mzee anaondoka, wanakuambia wewe ndio ubaki na kanisa. Huyu mchungaji wa namna hii hana presha, amekuta kila kitu kimeshaandaliwa, anakuta washirika, anakuta akaunti ya benki ya kanisa, yani yeye ameingia kama kuja kuendeleza raha. Huyu ni aina ya kwanza ya mchungaji. Aina ya pili ya mchungaji ni wale wachungaji wanaotoka kwenye madhehebu tajiri, anapelekwa kama ni Uingereza, aende akasomea uchungaji, anakuwa anatumiwa posho huko na familia yake huko iliyobakia inakuwa inapewa posho, na akitokea kule alikopelekwa kusoma, akirudi anapewa kanisa mara moja, kanisa kubwa sana. Mchungaji namna hiyo ukimwambia kuna vita vya kiroho hakuelewi. Huyu mchungaji ukimwambia habari za mapito, habari za majaribu, haelewi, anakuona kama wewe uko mpagani, ndio maana Mungu hajakubariki. Aina ya tatu ya wachungaji ndo kama mimi hapa sasa, ndo wale ambao unaanza huduma haujui unaanzia wapi, hauna spika, hauna urithi. Mshirika wa kwanza ni wewe na mke wako. Yaani wewe ukimbisha, e baba, e baba, e baba, pokea sifa, anayetikia ni mke wako, e baba, e baba, mnakuwa mle ndani kama wachawi wawili. Ndo tulikoanzia huduma huko. Jumapili siku ya ibada, ibada itaanza saa 2, wewe saa 11 alfajiri ulishamkia mahali fulani kwenda kuwazima viti. Sasa mtumishi wa namna hii anajua mzigo wa kazi ya Mungu. Usione kila mchungaji barabarani ukafikiri kwamba wote tuna mizigo ya kazi ya Mungu sawa sawa. Kuna mwingine ni mchungaji hana mzigo, katoka Uingereza kusoma, anafikia ofisini, anapewa na mshahara na gari ya kutembelea na anapewa nyumba ya kanisa, kila mwisho wa mwezi ana posho. Ni tofauti na wewe ambaye unaenda mahali unapata 20,000, unaanza jiuliza, hii 20,000 ninunue luku ya ibada au ninunue chakula nyumbani? Haujui ufanye nini na hiyo hela. Mzigo sio sawasawa. Sema amina kubwa sana. Unajua, kwa mfano yule kondoo aliyetoka ndani ya kinywa cha simba, ambaye Daudi alimnyang'anya kondoo akamtoa ndani ya kinywa cha simba akamuweka kwenye zizi. Unadhani tabia huyu kondoo aliyetoka ndani ya kinywa cha simba na hawa kondoo wengine walikuwa sawasawa? Huyu mmoja aliona, yani nimepona, sina sababu ya kukosea tena, kutembea kuzurura zurura, naweza kuja kukutana na simba mwingine. Acha nitulie, maana nimeponyoka kufa, nimetoka mbali. Ndo mimi hapa mnayeniona hapa, yaani mimi huduma naichunga na mikono miwili, najua mateso ya huduma. Unaanza ibada, nilikuwa wakati mimi